Hii ni taarifa maalum. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imekuwa inafanya kazi na benki ya Citi Bank ya Marekani kwa zaidi ya miaka 35 na imekuwa ikipokea ushauri wa mambo ya kifedha kupitia Benki Kuu ya Tanzania BOT. Amesema hayo Septemba 24 mara baada ya kukutana na mwenyekiti wa bodi ya benki hiyo Bwana John Dugan kwenye makao makuu ya benki hiyo jijini New York, Marekani.
Citi Bank inafanya kazi nchini Tanzania kwa zaidi ya miaka 35 na Citi Bank imefanya kazi kubwa ya ushauri wa mambo ya kifedha kwa mabenki yetu kupitia Benki Kuu ya Tanzania, na imeshiriki katika kujenga uchumi wa taifa letu. Nasema imeshiriki katika ujenzi wa uchumi kwenye taifa letu kwa sababu wamekuwa pia wakishiriki kwenye mipango ya maendeleo ya nchi pale ambako tunahitaji ushauri wa kifedha, upatikanaji wa fedha kwa njia ya mikopo kutoka kwenye taasisi za kifedha duniani za kimataifa. Citi Bank imekuwa inashiriki. Mkurugenzi wa Citi Bank Tanzania amekuwa akituwakilisha vizuri sana kwa kuieleza Citi Bank mahitaji yetu hasa kwenye bajeti yetu ya serikali. Wameshiriki kamilifu kwenye bajeti ya serikali kwa kuiongezea uwezo na kufanya taifa liweze kupanga mipango yake. Lakini pia Citi Bank wameshiriki katika kufadhili miradi mikubwa inayoendeshwa nchini. Mfano SGR, wamechukua kipande cha moja kati ya lots zetu kwenye ujenzi wa SGR, nao pia wanafadhili kwa kukopesha makampuni ambayo yanajenga reli yetu. Lakini pia wameshiriki katika kila mpango ambao sisi tunaupanga na ambao tunauona kwamba una namna ambayo ni ngumu kutekeleza. Mchango huu ni mkubwa kwa Citi Bank. Tumekutana nao, tumezungumza nao, wameonyesha nia ya kuendelea kushirikiana na Tanzania, na sisi tumeendelea kuwakaribisha na tumewahakikishia kuwapa ushirikiano wakati wote.
Alisema Tanzania ilipokabiliwa na uhaba wa mafuta ya kuendeshea mitambo na magari, benki hiyo ilitumika kuwasaidia wafanyabiashara kupata mafuta kwa bei nafuu. Mbali na ushauri wa masuala ya kiuchumi, Waziri Mkuu amesema benki hiyo kwa kushirikiana na taasisi ya kimataifa ya maendeleo ya Marekani, United States International Development Finance Corporation, pia ilitoa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo huku ikiwapatia fursa zaidi ya kina mama na wadada wanaomiliki biashara zao binafsi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa benki ya Citi Bank ya Marekani Bwana John Dugan amesema wataendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo kama walivyofanya katika miaka yote 40 iliyopita.
So today we were delighted to welcome the Prime Minister and other ministers to our headquarters here at Citi. We had a very good discussion about the mutual work that we've been doing, we at Citi and with the government, to help them finance their operations and work on other matters as well. And it was a very productive exchange of views. And we couldn't be more pleased with the almost 40 years of work and relationship that we have built with Tanzania, and we look forward to 40 more years.
Taarifa hii imetolewa na ofisi ya Waziri Mkuu na kusoma kwenu na Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV.